Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video Zuchu na Diamond Platnumz siku ya jana baada ya kuwa wamemaliza kupakua chakula na nini. So hapa hii ni video wamekwenda kuketi hii ni video wamekwenda kuketi ili kupata chakula chao na wenzao. Na maoni ya watu kiukweli ni mengi. Hii ilikuwa siku ya jana Zanzibar kwenye maandalizi ya tuzo za Trace ambazo zinatolewa siku ya kesho pale Zanzibar. Na kama huyu hapa anasema she is beautiful, lakini anapaswa kujifunza, anapaswa kutembea vipi kama mwanamke. Huyu akasema pia kwamba vipi kuhusu mwendo, anasema mwendo wake unakusaidia nini katika uchumi wako? Anasema she is a star. Anasema kwamba that's why you are here. Akasema pia kwamba nope, mwendo wake hausaidii chochote kuhusu uchumi wangu, na mimi my financial status iko poa. Anasema kwamba na sio star. Huyu akaja akasema pia kwamba anapenda kutembea kama ambavyo anatembea. Anasema kwamba rich people don't complicate their lives. Anasema like broke ones. Huyu akasema pia kwamba nasemaje? Huyu akasema pia kwamba kiukweli na kusupport. Anasema kwa kweli na kusupport kutoka kwenye experience yangu, watu ambao ni maskini waga wana maneno maneno sana kwa matajiri. Huyu akasema pia kwamba King'ang'a anatia huruma kweli, ila anaonekana ana roho ya kukunja sana. Huyu akasema kwamba roho ya kifo. Huyu akasema pia kwamba wanawake kama Zuchu wakibahatika kuolewa huwa wana roho mbaya sana, alafu hawapatanagi na familia ya mme hata iweje, juu wana roho mbaya. Yakasema kwamba mtamaliza yote ila msijisahaulishe alopewa kapewa, kamwe hapo kwenyeki. Kwa sababu kwamba sasa unapoteza huruma kwa mtu anaweza kulipia kodi mpaka kwamba anaweza kukulipia kodi mpaka ukafa na pesa ukaziacha, kwamba unabishana na mtu ambaye anaweza kukulipia kodi, unapoteza muda kwa mtu ambaye anaweza kukulipia kodi mpaka ukafa na pesa za YouTube tu za mwezi mmoja. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba sasa hapo kapewa nini jamani bwana? Kwamba sasa hapo kapewa nini? Bwana ni wa Ali asio wake. Akasema kwamba anasemaje, hata ingelikuwa wewe ndo familia, kwamba hata ingekuwa wewe familia kwamba hata ingekuwa wewe familia haikutaki. Siku ukiolewa wewe ndo utapendwa. Au akasema pia kwamba acheni jamani kumlazimisha Diamond wetu amuoe Zuchu, ndoa hailazimishwi. Huyu akasema pia kwamba nani kamlazimisha? Kwa sababu kwa mara kwani ni mtoto hadi afosiwe kuoa. Anasema kwamba yani mashabiki wengine bwana vichwa kama vichwa maji. Yakasema kwamba social media everywhere. Yakasema pia kwamba hiyo ni akili chafu na low thinking capacity. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu and her mom. Huyu akaja akasema pia kwamba ila huyo Alia kama ni kweli anatoka na Big Boss basi ana moyo wa chuma ise. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema nipeleke anasema kwamba nipeleke shule ndo niandikie hicho Kiingereza chako bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba kaolewe, anasema kwamba kaolewa yupo na ndoa yake na ujauzito wake umkome, kwamba alishaondokaga huko kawaachia mauzauza yenu. Nani kaolewa huyo? Yakasema pia kwamba koma wewe wafala nini? Kwani hapo nichongea kibani kipi? Huyu akaja akasema pia kwamba Diamond Platnumz kavaa kanzu, Zuchu kavaa uchi. Yakasema kwamba subiri Ramadhani ifike tu inshallah. Kwa sababu kwamba Zuchu unatembea na moyo wangu baby. Yakasema kwamba gosh, I love her too. Huyu akasema pia kwamba ila ubangusi wa Kitanzania bwana ndio ujinga gani sasa huo?
Huyu akaja akasema pia kwamba ili mradi tu mkono uende kichwani kinywani, ndugu yangu, kwa sababu kwamba wewe acha tu, inauma sana, kwa sababu kwamba hapo kazini alafu nasema ujinga. Ana maana gani huyo? Huyo akasema pia kwamba acha kujikomba, kwamba wacha kujikomba raia, hiyo ni kazi kama kazi nyingine. Ujinga no sense. Anakuzidi mshahara, wivu ni ugonjwa, usisahau kujiangalia. Yakasema pia kwamba few hata Diamond mwenyewe si gentleman, hata kuvutia kwamba hata Diamond mwenyewe si gentleman, hata kumvutia tu kiti kashindwa. Mapenzi ya kizungu mkuti. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba mtayamaliza maneno yote ila aliyepewa kapewa. Huyu akaja akasema pia kwamba hata mabangsa kazi yao ni nini? Anasema kwamba hao mabangsa kazi yao ni nini? Kupiga picha au? Ukiwa mbea jitahidi usiwe mshamba bwana. Huyu akasema pia kwamba kwani akapewa nini? Mbona watetezi wa wanyonge mna mabalaa? Huyu akasema pia kwamba kwa hiyo ulitaka wanyang'anyane kiti na mabangsa ili wapewe anasema kwamba ili apewe Zuchu, si ndivyo? Huyu akaja akasema kwamba sawa, mshamba mwenzangu nimesikia, maana najua hunielewi. Okay. Kasa kwamba King'ang'a da huruma naona mimi jamani, akaweka emoji za ku anasema kwamba King'ang'a da huruma naona mimi jamani, akaweka emoji za kulia. Huyu akasema pia kwamba kama huyu akasema pia kwamba mimi sioni kosa lolote lilipo. Watu jamani, inabidi mfanye vitu vyenu, achaneni na Zuchu aimbe. Kwa sababu kwamba huruma kwako kausha damu, yeye anakula, kwamba huruma kwako kausha damu, yeye anakula bata, wewe unakula umbea. Anasema kwamba nafsi yako anasema kwamba nafsi yako ionayo hutaipata hadi kufa, utaishia kuona mitandaoni tu. Hapa ni nafsi, alikuwa anamaanisha nafasi yako. Kwa akasema kwamba huruma ya nini sasa jamani, hadi unalia mtoto wa kiume, akaweka emoji za kucheka.